Majirani mlioshuhudia mko wapi? Njoo huku. Kuna mtumishi amesogea pale karibu labda.
Hapana baba.
Mama, ulikuwa unateseka na nini? Ulikuwa unaumwa nini?
Yaani ilikuwa na kitu kuna kitu kilikuwa kinatembea kutoka tumboni mpaka kwenda kooni.
Ongeza sauti kama wapi? Ehe.
Alafu kinafika hapa kifuani, kinakaa kwa muda mrefu.
Hebu tulia. Mbona Mungu ananiambia ulishawahi kupiga operation tumboni ili hiki kitu kitolewe?
Nishafanyiwa operation.
Hapo ulipo na operation upo tumboni.
Nipo.
Piga makofi na vigelegele tena nyuma. Naomba kina mama watano waje wamwangalie huyu mama. Chap chap. Ambie operation upo.
Ndio baba, upo.
Dada, tena angalia ulimwengu wake. Upo. Mkubwa.
Kubwa sana.
Upo.
Upo.
Aliyeona mwenyewe yuko wapi? Wape mic wewe bwana habari.
Upo baba.
Upo na wewe.
Upo.
Mwingine aliyeona?
Upo baba.
Upo mama.
Ndio.
Hii shida ina namna gani inakutesa?
Hii shida ina miaka 6.
Miaka 6. Una muda gani unasali hapa?
Muda mrefu.
Umeanzia wapi?
Nimeanzia Madafu.
Madafu mpaka hapa.
Mpaka hapa.
Leo ndio umefunguliwa. Piga makofi na vigelegele tena. Ulikuwa unajua kama umemezeshwa chura? Ulikuwa unajua?
Hata nilikuwa sijui.
Ilikuwa inatembeaje tumboni?
Yaani ilikuwa inatembea kama vile kuna kitu kama nyoka vile.
Ehe. Ehe.
Inapita inapita mpaka kooni.
Ehe.
Ikifika kooni kama kitu kinataka kutoka, lakini nikiwa najigoa hivi hakitoki, kinarudi tena.
Ehe. Ehe. Tokea muda wote madafu na maombi yote ulikuwa hujaacha hata kuja kwenye maombi, ulikuwa hujawahi kuacha mpaka yani ukasema mpaka kieleweke.
Nilikuwa siachi na yaani hapa nisema mpaka kieleweke, kwa sababu kama operation wamefanya hawajaona chochote.
Hawajaona chochote na hali ikabaki pale pale, na hali ya magonjwa ikabaki pale pale.
Chochote Pale pale. Yaani siku nyingine nikilala usiku nasikia kama moto unawaka katika tumbo langu na kifua changu.
Na naomba niulize, wachawi wapigwe wasipigwe? Baada ya kutapika hii chura iliyobeba ilizi, unajisikiaje sasa hivi?
Yaani najisikia mwepesi hapa, utafikiria vile bua mwili wangu.
Ehe. Hebu ruka juu nione kidogo. Weka makofi na vigelegele tena. Tosha mama, tosha.
Baba, nakushukuru baba yangu.
Eh. Ndio.
Nakushukuru sana.
Ndio.
Sitoacha kuja kanisani.
Hautoacha kuja.
Sitoacha, naamini 100%.
Ndio.
Yaani nawaambiaje waumini wenzangu?
Nisikilize, na Jumapili nakuja kukutajia aliyekuroga na kukulisha chura bila kujua wewe.
Jamani.
Lazima nimtaje Jumapili hapa.
Yaani kwa hapa sijatumia chochote, sijatumia senti aina yoyote, lakini hospitali nimeshatumia 1,700,000.
Lakini haujapona. Kwa waganga umetumia mamilioni mangapi?
Sijapona. Kwa mganga nilienda mmoja.
Umeenda waganga wangapi? Mmoja tu. Ehe.
Nilivyoenda kwa mganga akaniambiaje, inabidi uandae mbuzi, alafu uchukue pembe la nini hili la kondoo, la kondoo niletee, alafu uniletee na hiyo pesa, alafu isitoshe vile vile uniletee uchafu wako wa nani.
Ehe. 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 Basi. Tosha. Huyo mganga katika mahusiano huyu. Simama, simama juu. Mungu akubariki sana. Hebu nikwambie kitu gani? Nenda umshike mkono nabii Agano.